Moja ya kashfa kubwa ama scandal zilizowahi kutokea katika ulimwengu wa soka ni kashfa ya timu ya taifa la Israel kulewa na kulala na makahaba hotelini usiku wa kuamkia mechi yao dhidi ya Denmark, wakala goli 8-0. Labda pengine ile kupita, ila usiwe na shaka nitakufahamisha kila kilichojiri katika kashfa hiyo. Ilikuwa ni mechi ya kuwania nafasi ya kushiriki mashindano ya mataifa ya Ulaya iliyochezwa mwaka 1999. Maswali yanaweza kuwa ni mengi, mbona mataifa ya Ulaya na sio tena Asia ambako Israel inapatikana? Takufahamisha pia. Israel walikuwa wamepigwa magoli 5-0 katika mechi ya kwanza walikuwa wamecheza huko nyumbani kwao Israel. Katika mechi iliyofuata, Israel walitakiwa kucheza mechi ya marudiano na Denmark ambayo ingewezesha kufuzu kwa mara ya kwanza katika michuano hiyo, lakini inadaiwa wakiwa katika hoteli hiyo ambayo walikuwa wameifikia majira ya usiku, waliagiza wasaidizi wa hoteli hiyo wawaletee wasichana ambao wanafanya biashara ya kuuza miili, ambapo wanadaiwa waliletewa na kuendelea na kile ambacho walikusudia. Kesho yake wakatakiwa kuingia uwanjani ambapo mechi hiyo ilichezwa na Israel wakaambulia kufungwa magoli mengine matatu tofauti na yale matano ya mechi ya kwanza, matokeo ambayo yakafikisha jumla ya magoli 8-0 na kuwaondosha mbali katika mashindano hayo. Kocha mkuu wa timu hiyo Shlomo Shaf kabla ya kujiuzulu alisikika akisema kuwa kashfa zile hazikuwa na ukweli wowote na kuwa wachezaji wake waliingia pamoja na wake zao na wapenzi wao, ingawa haikuwa sahihi kwa wao kufanya hivyo ikizingatiwa kuwa walikuwa wana jukumu mbele kuhakikisha wanaifunga Denmark na kulifanya taifa hilo ili lishiriki katika mashindano hayo, jambo ambalo liliishia kuwa story tu kwa sababu hakuna chochote ambacho kiliwezekana, na hasa ikizingatiwa kuwa walitakiwa kushinda kwa goli 6-0 ugenini mbele ya Denmark. Niliwaangalia na kuwakagua wachezaji kama kawaida yangu kufanya hivyo ukaguzi kila kunapofika majira ya saa 5:30 usiku ili kuona wote kama tayari wapo kitandani na wamelala. Nisingeweza kukaa kama binti mwenye jukumu la kumwangalia mtoto mdogo, alisema kocha huyo Shlomo Shaf. Nahodha wa timu hiyo Tal Banin akasema alishtushwa na kashfa hiyo na kusema kuwa atafanya kila kinachowezekana kwa wale ambao watahusika basi wachukuliwe hatua. Sitapata shida kusafisha jina langu, alisema. Lakini ikiwa habari hii ni ya ukweli na mtu anayehusika na ni mshiriki kutoka katika timu yetu, basi hawezi kubaki kuwa sehemu ya timu, aliongeza mchezaji huyo. Kocha Shlomo Shaf baada ya uchunguzi kuonesha kuwa kulikuwa na dalili za wachezaji wake kufanya vitendo hivyo, akaamua kujiuzulu na kuendelea na maisha mengine nje ya timu hiyo ya taifa, ambapo alikuwa na kujiunga na klabu ya Maccabi Tel Aviv ambayo nayo kuna taarifa yake pia juu ya kashfa zinazotokana na masuala ya ngono. Mnamo mwaka 2020 kulijitokeza binti mmoja wa miaka 16 huko huko Israel ambaye alisema kuwa alikuwa katika uhusiano wa kimapenzi na mchezaji mmoja hivi, huku binti mwenzake, yani rafiki yake, akiwa na umri wa chini ya miaka 16, naye alikuwa na uhusiano na mchezaji mwingine wa timu hiyo hiyo ya ligi kuu ya Israel, yani Maccabi Tel Aviv. Kwa haraka polisi wakaanzisha uchunguzi juu ya tuhuma hizo kutokana na sheria kutoruhusu mabinti walio chini ya umri ya utu uzima, yani kuanzia miaka 18, kujihusisha na mapenzi. Hata hivyo hawakuwataja majina yao wachezaji hao kutokana na kutotaka kuathiri uchunguzi wao. Mmiliki wa klabu hiyo Michel Godard, raia wa Canada, akasema kuwa asingeweza kulichukulia sana swala hilo kama muhimu kwa wakati huo, na alichokuwa anasubiri ni uthibitisho ama ushahidi uliokuwa ukifuatiliwa na polisi. Sio jambo la ajabu kwa wachezaji wa Israel kuhusishwa na kashfa za aina hiyo. Kufungwa kwa timu yao ya taifa kukaibua maswali chungu nzima na kukaibua watu tofauti tofauti, wakiwemo viongozi wa soka, serikali na hata wadau, wakihoji juu ya wachezaji hao ili kuwaje wakajihusisha na masuala ya ngono, ili hali walitambua kuwa walikuwa na jukumu kubwa mbele yao ya kulisaidia taifa lao. Wanasiasa nao kila mmoja akasema lake, wakitaka ripoti iharakishwe ili kujua hasa timu yao ilikumbwa haswa na kitu gani hadi kufikia kulambishwa goli 8, tena wakihusishwa na kashfa za ngono. Wachezaji nao wakakanusha madai hayo wakisema kuwa hayakuwa na ukweli wowote na kuwa ilikuwa tu ni kutaka kuwachafua na kwamba walikuwa tayari kupima ikiwezekana ili kuthibitisha ukweli huo. Mchezaji Alon Hazan akasema angefurahi zaidi kupimwa, na akinukuliwa alisema kuwa sina shida na mtihani wa upelelezi wa uongo. Hazan alisema kwamba ingekuwa ni vyema zaidi kama majina ya wale ambao wamehusishwa ama wanahusika yangewekwa hadharani, lakini sio kuharibu sifa ya timu nzima. Polisi nao katika ripoti yao Wakasema kwamba asubuhi ya usiku ule ambao wachezaji walilala walikutana na maganda mengi ya kinga ambazo zilikuwa zimetumika. Mwandishi wa habari wa BBC huko Mashariki ya Kati Paul Adams akasema nchi hiyo ya Israel ilikuwa inatafuta tu visingizio na sababu za kufungwa katika mechi hiyo, huku ngono ikichukuliwa kama ndio sababu kuu, wakati haikuwa hivyo. Majadiliano yakazidi huku kukiwa na kauli kuwa Israel walipaswa kujipanga kitimu na kujidhatiti kimashindano na sio kusingizia tukio la siku moja. Kukahojiwa kuwa vipi habari za goli 5 katika mechi ya kwanza, nazo pia walifanya vitendo vile vile ama ilikuwaje? Waziri wa usalama wa ndani wa Israel wa wakati huo Shlomo Ben Ami akanukuliwa akisema kuwa timu ya Denmark ilikuwa ni bora sana kuliko timu yao ya taifa la Israel, na kwamba hata kama wachezaji wa timu ya Denmark wangejihusisha kingono na wanawake wale wale, bado wangeshinda mechi hiyo kutokana na ubora wa maandalizi waliyofanya katika mashindano hayo dhidi ya timu yao. Israel ni mwanachama wa shirikisho la soka la Ulaya tena aliyekamilika, na hili ndilo swali letu lile la mwanzo. Kwa nini Israel anashiriki katika mashindano ya Ulaya na sio Asia? Sasa jibu ni kama ifuatavyo. Ni kwa sababu mataifa mengine hasa Kiarabu na Kiislamu huko Asia yalikataa kuwatambua Israel kama wenzao kutokana na Israel huko nyuma kuwa na mchanganyiko wa wahamiaji kutoka katika bara la Ulaya. Israel baada ya kukataliwa ilianza kucheza na timu za Ulaya huku ikiwasilisha ombi lake kwa shirikisho la soka barani Ulaya ambalo lilikubaliwa rasmi mnamo mwaka 1994, ingawa awali pia walikuwa wakicheza mechi ikiwemo mechi ya kufuzu kuingia michuano ya kombe la dunia ya mwaka 1993 na kufanikiwa kumpiga Ufaransa. Mwanzoni mwa karne iliyopita timu za mpira wa miguu zilianza kuundwa katika maeneo ya Tel Aviv pamoja na Jaffa huko Israel, ambako michezo ilizidi kushika kasi na kuenea katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo hadi mpaka katika maeneo ya Palestine, michezo ambayo inatajwa haswa kuletwa na wahamiaji kutoka bara la Ulaya mnamo mwaka 1912. Timu mpya za Kiyahudi zilianzishwa hasa huko Tel Aviv na Jerusalem mnamo mwaka 1925 na mwaka 1926 uhusiano ulikuzwa zaidi na mataifa mengine wakiwemo Australia, ambapo klabu ya taifa hilo la Australia ya Hakoah Vienna ilikuwa ya kwanza kama timu ya kigeni kuingia Israel kwa ajili ya kucheza na timu za Israel. Wakati huo huo, Israel ikaanza kucheza michezo ya nyumbani pamoja na ugenini dhidi ya timu kutoka Austria, Lebanon pamoja na Misri. Historia ni ndefu hadi kufikia Israel kufikia hapo ilipofika hivi sasa katika masuala ya soka, ingawa inaonekana sio yenye nguvu tena kama timu nyingine, na siku moja tukipata nafasi tutakufahamisha zaidi kiundani kuhusiana na Israel yenyewe na mambo chungu nzima, kuanzia michezo, kisiasa na yote ambayo ungependa kuyafahamu. Lakini kwa sasa tulikuwa tukiangalia namna taifa hilo ambavyo lilikumbwa ama liliingia katika kashfa za kingono na kusababisha timu yake ifungwe goli 8-0. Si timu ya taifa tu, lakini pia wachezaji wake wamekuwa wakihusishwa na masuala hayo hayo ya kingono, hasa kushiriki ngono na watoto walio umri chini ya miaka 16. Mpaka mwaka jana kashfa hizo bado zimeendelea. Kwa sasa tunaishia hapa. Mimi naitwa Harith Jaha. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo kisha bonyeza alama ya kengele ili ukujuze kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Lakini pia kwa sasa tuna blog yetu ya Simulizi na Sauti. Cha kufanya tu ingia pale Google, halafu andika tu www.sns.blogspot.com, utatupata na utapata habari mbalimbali ambazo tunakuletea muda wote. Asante.